Dada yangu mie. Hey! Ah, kumekucha tena. Wewe na upoi. Ah, Vipi da pili wewe, da pili wewe vipi unapiga piga makelele kama refa bwana, wengine tu wanted is wizard. Wachawi wanatutafuta. Oh, one killer is a dead. Utanisababishia maafa.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 heka
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Pole mdogo wangu. Sasa mpaka sasa hivi una mawazo gani au unafikiria nini?
Sasa mimi nitafikiria nini? Mimi umri huu sikuanza kuwa na mtoto. Naona kama muda wangu bado. Yaani imetokea tu ghafla, mimi naona bora tu nitoe. Siwezi. Sasa nitakuwaje na mtoto ambaye babake haeleweki, afu ndo kanifanyia mambo kama haya? Mimi siwezi.
Eh? Hapana, mimi sikushauri mdogo wangu. Kweli haujapanga kwa sasa hivi wewe kuitwa mama, ila ndio ishakuwa, inabidi ukubaliane nayo. Ukisema wewe ndio ukatoa ujauzito, kuna mawili: unaweza ukatoa ujauzito na wewe mwenyewe ukaondoka. Alafu pia unajua kama serikali haitaki hilo swala la kutoa ujauzito, utafungwa tena, utafungwa mdogo wangu. Pia ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kutoa kiumbe ambacho hakina hatia. Ana hatia gani huyo? Mimi nachokushauri, itabidi tu ukubaliane na hiyo hali kwa sababu ishatokea. Usikichukie hicho kiumbe kilichokuwa tumboni. Chuki zako mpelekee huyo kibendo aliyosababisha hayo. Leo hii utafanya chuki, utafanya hasira, useme uende ukatoa ujauzito. Pengine ya ile nyinyi hilo moja tumboni. Ndio utakuja utahangaika, unatafuta mtoto, utamaliza mizizi. Au unajua una mayai mangapi tumboni? Huwezi kujua. Na pia unaenda kukitoa hicho kiumbe, unajua baadaye atakuwa nani? Huwezi kujua baadaye atakuja kuwa nani. Ni mtoto ambaye atakuja kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo usije ukafanya vitu baadaye ukaja ukajutia nafsi yako. Mimi ninachokuomba mdogo wangu, kubaliana tu na hiyo hali. Mimi dada yako niko pamoja na wewe. Sawa, tutapambana kwa hali na mali. Mimi nitahakikisha wewe unakaa katika mazingira yaliyokuwa salama, nitakuangalia sababu mimi mwenyewe ni mtu mzima naelewa, nishaye kuzaa. Nitazingatia vigezo vyote vya mjamzito natakiwa aweje. Kwa hiyo nitakuzingatia Mpaka utakapoanza kliniki, tutaenda wote kliniki, nitakupeleka. Tena siku nitakununulia dera jipya mdogo wangu. Nitakupeleka kliniki mpaka utakapojifungua. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Tutamlea mtoto kwa hali na mali. Sitaki kwanza sasa hivi mdogo wangu nikuone una mawazo, umekaa nyonde nyonde, huna furaha, huna amani. Sitaki. Kubaliana na hali iliyotokea. Rizika tutakachokipata, tutakula. Tumekosa, tushukuru Mungu. Maisha yanaendelea. Tutapambana mpaka utakapojifungua. Tutamlea mtoto. Atakuwa.
Yaani kiukweli nashukuru. Kuna muda nakuwa na mawazo nalia, lakini nalia kwa mengi. Umekuwa zaidi ya dada kwangu, umenisaidia kwa mengi. Inaniuma lakini nimekuelewa.
Nakupenda sana mdogo wangu. Sitaki nikuone uko na mawazo, unafikiria sijui nini na nini, hivyo vitu vya kawaida tu. Sawa?
Nashukuru sana. Nashukuru kwa upendo wako.
Nice. He!
Nini? Nini?
Nimebandika mboga.
Dada yangu nimesubiria simu asubuhi, mchana mpaka jioni, jana kutwa mzima kimya. Leo nikasema aka nijisogeze sehemu ya tukio tu, nimenusanusa pua nikasema ndo mida niende.
Yaani wewe binti una haya wewe. Yaani wewe ni mbelengenye, unajua mbelengenye? Unamjua mpekupeku. Yaani wewe una upekupeku kama unafiki fulani. Yaani huna hata haya. Yaani jasho linakutoka saa hizi kwa kuja kutafuta hela ambayo sio yako. Ipo kwenye mikono ya mwenzio. Umezidi na wewe, Zai umezidi. Wewe ni msichana mzuri. Unahitaji ukaenda ukafanya mishe zako, ukaenda kukaa ukasimama sehemu, doni akakuona ukapata 50,000 laki. Lakini hapo hapo kila ninachokipata mimi na mimi hapo hapo unakifuata.
Hapo hapo dada yangu, wewe dada yangu pambi kabisa, doni huna, mimi nitakuwa nalo doni, nitalipazia wapi?
Nini? We koma, mimi sina doni. Mimi misezi kinywele kimoja na bwanangu doni langu kinywele kimoja, unataka kuniambia mimi sina doni?
Basi basi basi, kumbe doni basi.
We punguza tu tutie mchele. Shoga yangu, awali ya yote. Kwanza wazungu wanasema congratulation. Nini? Congratulation. Hiyo ndo fasaha. Excellent shoga. Excellent, extra news, extra queen, extra here, extra simple, I like that. Excellent shoga. Gudi guda.
Eh?
Unajua kuchagua. Yaani mimi hawa ndo wapangaji ninaowataka. Nataka mpangaji kama yule ambaye hana mbambamba, hana mambo mengi. Hana shombovu yani. Yaani mpangaji hana mambo mengi kama muuza siso, unajua hivyo eh?
Sasa je, mimi nilivyomuona tu, unatafuta chumba nikasema kwa Pili Maboga umefika. Kwa sababu mmeendana. Unajua mmeendana dada?
Kwanza tunafanana. Ukikaangalia unakaonaje? Kijuso kidogo dogo kama ngedere au kama kitezo fulani hivi. Alafu shoga yangu, nywele zetu sawa, vimo, hazikuwagi. Maisha yetu sawa, miili sawa, ngongolo ngongolo, mbengele mbengele. Eh? Akipita kadondosha ukuta, nikipita nimedondosha mlango. Una wasiwasi gani shoga yangu? Tumekutana vimodo. Akiinama sina habari. Akiinuka akikaa vyovyote sijali. Yaani siwazi hata anamtega vipi Jafari Super, hata akipita hapo anajiuliza kimenama kisiki au Pili Maboga. Kumbe mke wangu, kumbe mpangaji wangu. Ai, tunaendana mwali.
Eh.
Ai, naendana naye vizuri. Wala umeweza kuchagua, ila naye uache tamaa. Yaani ukiona mtu tu kapata hela kilo pa pa. Ah, shoga yangu vipi kama umepata ndoa ya uzeeni? Ah, achaga pressure bwana. Sina hela, unaweza ukaenda nyumbani.
Naondoka vipi tena dada yangu eh? Na wewe nipe hicho kisenti na mimi niondoke.
Sasa basi, umekuja kwa bosi, mimi ndo bosi hapo, nataka unipigie magoti. Nikikwambia nilambe unanilamba, chochote nikikwambia unifanyie kwanza sasa hivi.
Mi sawa.
Yeah, sasa sikia. Bwana, mimi siku hizi hela zangu nimeanza kuziweka majini. Maana kuna chuma ulete mpaka basi. Wanachuma hela mpaka kama zao, kama vile wanapopoa embe. Sasa mimi sitaki kukupa hela nje, hela zangu sitoi nje. Na wala hela zangu sasa hivi sitoi usiku. Kuanzia saa 1, saa 12 ukija kutaka hela sikupi. Mpaka saa 5 na umewahi shoga yangu.
Na nimelenga dada yangu kwa sababu wewe nisimange, nisengenye, nifanye, lakini nipe tu hicho kihela.
Alafu wewe unataka nikufuate? Nikufuate wakati shida yako. Ziki mpaka hapo nataka nikufuate. Wewe koma wewe. Mi bosi bwana nanyenyekewa kwanza. Unataka unipige busu. Comes on the home out.
Heka heka Kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani.
Jomba gei kali hapa. Gei kali moja.
Samani. Toka natoka hivi naona ulikuwa unaniangalia sana. Sasa nikasema labda nikuulize utakuwa umenifananisha au kuna shida gani?
Sasa tumekutana barabarani. Fanya mambo yake, kila mtu na mambo yake mjini hapa.
Za saizi.
Salama.
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi wo, heka heka mitaani.
Eh? Vile himwa kwetu kula kwai. Siku hizi unavalia chooni.
Kuna milango mingi, hata huu pia mlango.
Eh. Hii kali sasa. Ehe, hapa na wapi mwenzetu?
Kuna mipango yangu naenda kufuatilia. Hivyo basi nitachelewa kurudi. Waambie nao wapangaji, msinifungie mlango.
Wanaanzaje sasa kukufungia mlango? Yaani nani anataka kupasuka? Yaani mtu kama anajitaka au hajitaki ajaribu kufunga mlango. Yaani wewe muda wote stay here home. Open the door wazi kabisa. Yaani kama vile mlango wa hospitali utaukuta oni.
Basi haina shida,
Ah, mjumbe.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba. Habari yako?
Ah, salama kiasi. Lakini mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Ehe.
Na lengo la kuja kwako ni kuhusu lile jambo langu.
Ni kweli hilo jambo linaumiza moyo sana, tena ni la aibu. Lakini kumbuka serikali ina mkono mrefu. Tumejitahidi sana kufuatilia, na hivi unavyoniona natoka kwenye kikao. Hata wale wakubwa nao wanatamani kukusaidia, lakini Kibendu amekuwa mjanja kidogo.
Mjumbe, nakuelewa. Lakini ile jambo tumeongea muda mrefu. Mpaka leo sioni chochote kinachofanyika. Sasa sijui shida nini?
Usihofu, linashughulikiwa.
tutakutana.
Sasa ukimsifia sana mgema anaharibu pombe. Umpangaji kiboko. Nimeakanyaga. Mpangaji anavalia chooni. Hivi kweli hadi akifika kazini si mimavi mitupu hizo nguo. Mpangaji huyu hata simuelewi mwenzangu. Atajijua mwenyewe. Kama ana mizimu dumu, mimi na mizimu miroba. Kama ana mizimu sijui ghorofa, mimi na mizimu godauni. Tutashindana.
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi wo,
Wewe BFF. Vipi BFF wangu, umeniona toka pale hata kunistua? Yaani mpaka mimi tena ndo nikuanze sasa hivi eh? Yaani sasa hivi umebadilika. Unajua umebadilika BFF, sio kawaida yako. Sasa hivi umekuwa na kisilani, sijui kiroho mbaya, sikuelewi. Nashangaa mtaani nimekukaribisha mimi, nimekupa vijiko, vibakuli, mkeka. Leo hii ugali shogangu unaninyima. Hiyo sio roho BFF, hatutofika. Au nimekukosea? Basi kama nimekosa niambie umekosea hapa. Sio mara moja ujue. Hii mara ya pili sasa nakuona gari limewaka liko hivi. Ah, tufiki BFF kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ulivyotaka nilivyokuona huko nianze kukushobokea au vipi?
Kwanza ulivyoniongelesha ushaniharibia mipango yangu ninapoenda.
Sikia nikwambie kitu. Najua sawa inawezekana kwa unamwahi mtu, lakini huyo mtu unaomwahi kunisalimia mimi dakika 0 tu ndio ushinde kusema ah, wewe. Salamu dakika 0 alafu mimi ndugu yako. Ah.
Sikia wewe. Salamu kwangu mimi haramu kama kitimoto. Na kwanza ungeniacha tu nimeenda. Umeelewa eh? Sio unaishobokea. Ukishamwona mtu yuko bize na mambo yake, jifunze kutula. Una jingine? Una jipya? Huwa simaindishi ngoro anji.
Heka heka mitaani. Atena uchawi huo, heka heka mitaani. Uongo huo, heka heka mitaani. Yani vikoba
Umemaanisha? Hujanijua vizuri eh? Yaani yule hajanijua vizuri. Mimi mwenyewe chizi. Nitaweka kisilani changu, mashetani ya bibi yangu ya babu yangu nikakusanya kichwani. Hata isoma mbona yule?
Nakuomba mara moja. Samahani, nilipanga nikutafute nilikuwa na maongezi na wewe. Yaani bora nimekuona hapa, naomba dakika mbili tu, naomba tuongee.
Poa, zungumza, mimi nakusikiliza.
Hapana, siwezi kuongea hapa, naomba tukakae pale hapa barabarani.
Poa.
Alaye ni Bongo, Dar es Salaam. Karibu sana Bongo.
heka heka mitaani. Atena uchawi huo, heka heka mitaani. Uongo huo, heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo, heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.
Ala ndugu yangu, huu unaitwa mtaa wa heka heka, na zile ndio heka heka zenyewe. Karibu Dar es Salaam.
Baba, hali yenyewe kama ndo hii tayari ishaanza kunitumbukia nyongo. Yaani ni mapema asubuhi.
Ala, mbona vya kawaida tu hivyo?
Vya kawaida mayai watu wanakaanga wanakula mayai, kaja kuchukua kuyapiga hadharani hapa. Kumbe ndio maana Bongo kuna joto kali.
Karibu.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo, heka heka mitaani. Uongo huo, heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo, heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.